Naam, ni siku njema sana ambayo siku ni bora kabisa siku ya leo, na kama sisi wana Wangino Media tuko hapa leo kuwajuza au kuwaletea interview bora kabisa ya msimu. Tunajua kwamba msimu umetamatika 24 25 na kwa sasa wachezaji wako off season, na sisi tunachofanya kama Wangino Media ni kuwasiliana nao na kuongea nao, kupiga nao story, kutuelezea namna msimu ulikuwa vipi kwao, msimu umeenda vipi, na tuko hapa na mchezaji wa Pamba Jiji ambaye ni Paul Kasindi aka De Bruyne. Tutajua hata De Bruyne ilizaliwa wapi na ilitokea wapi, umeona? Kwa tuko naye hapa kuzungumza naye masuala mengi, atatuambia changamoto zilikuwa zipi hasa katika msimu huu kwake, yapi yalikuwa mafanikio yake kwake na yapi amejifunza pia, na kipi kilimfurahisha katika msimu huu, na msimu ulikuwa vipi, umeenda vipi. Atamwongelea pia kocha Minziro kwake alikuwa kocha namna gani, ataongelea mechi gani kwake zilimuumiza au zilimfurahisha. Atatuambia rafiki zake, washikaji zake hasa wa timu walikuwa wanaishi vipi kambini, stories ziko vipi, mchezaji gani ni mcheshi kwake, vyakula gani alikuwa anapenda, maisha ya Mwanza ameona vipi kuhusu Sato Sangala, amewafurahia au nini. Atatuambia vitu vingi sana hali ya hewa. Kwa hiyo tutazungumza naye hapa. Ni utakuwa nami mtangazaji wenu Sudi Mohamed Keki Jodasa, na nyuma kamera ni Pielo Pixel, ndio atakuwa anachukua tukio zima hili. Kwa hiyo msikose kutufuatilia. Kwa Kasindi, hongera na pongezi kwanza kwa kumaliza msimu salama. Najua target ya kila timu ilikuwa ni kumaliza katika nafasi nzuri na kutokushusha timu daraja. Tunajua Pamba Jiji zaidi ya misimu 23 alikuwa ipo ligi kuu. Baada ya kupanda, wachezaji mmoja wapo aliosajiliwa kwa haraka sana alikuwa ni wewe kutokea Tabora. Kwa hiyo nakupa kwanza hongera, na kwako msimu ulikuwa ni msimu wa namna gani hasa? Msimu wa 24 25 ukiwa katika jiji la Mwanza na ukiwa katika timu ya Pamba Jiji.
Kwanza nitangulize kumshukuru Mungu kwa kuanza msimu kwa amani na kumaliza kwa salama. Hiyo ni jambo kubwa sana. Sijaumia, hakuna majeraha yoyote na afya njema. Hiyo ni jambo ya kumshukuru Mungu zaidi. Na msimu huu ni msimu ambao nimejifunza vingi sana kuliko msimu zote ambao nimekaa Tanzania. Yaani kwa mazuri, kwa mabaya, kwa kila kitu nimejifunza vingi sana. Na naweza kusema tu namshukuru kila mtu yoyote ambaye alichangia kwangu kwa kuwa naye, kwa viongozi, kwa wachezaji, kwa msimu huu, maana nimejifunza vingi sana. Tena nimerudilia hiyo kauli. Nimejifunza vingi sana kwenye msimu huu.
Kasindi, kwa mara ya kwanza unapokea simu au wakala wako anakuambia unahitajika na Pamba Jiji, na unafahamu Pamba Jiji ndio imepanda daraja na ni timu ambayo zaidi ya misimu 23 ilikuwepo ligi kuu. Wewe ulipokea vipi taarifa hiyo na kusema sawa, ngoja niende? Yaani uko na hofu ya namna yote kwa kucheza timu ambayo imetoka huku chini, labda ya mambo yatakuwa vipi nikienda pale, labda CV yangu.
Kwanza wakala wangu mimi namkamata ni kama baba yangu. Yaani siwezi kupingana naye wala kubishana naye. Akileta ofa yote tunaikala mimi naye, tunaongea, tunapatana, tunatembelea kwa hiki. Na nakumbuka nilikuwa nimemaliza kuacha Coast ambayo timu ambayo nilikuwa natokea ndani kwa nafasi ya 4, na ilikuwa tunatarajia kwenda kucheza mashindano ya CAF. Ila wakala wangu alipokuja na ofa hiyo akanionyesha kuna hiki kinaongezeka, kuna hiki kinaongezeka ambacho ulikuwa ukipate Coast, ila ukienda hapa tutapata hiki kitu. Na timu hii ina malengo moja tu, ni kuibakisha ligi kuu, maana ni timu ambayo inakaa siku nyingi, miaka nyingi sana bila kupanda ligi kuu, na ukichangia kwenye huyu nani wa kubakisha timu hii ligi kuu, profile yako itaendelea kuwa juu na itabadilika. Ila mimi kwangu mimi kwa kweli nilikuwa natamani sana kucheza na Coast CAF, ila wakala wangu aliponiletea hiyo off, ile ofa ya Pamba Jiji, akasema mimi siwezi kubishana na wakala wangu, maana wakala wangu ni kama baba. Baba anapokuambia kitu, maana naona kitu ambacho kipo mbele. Basi nikaamua kuja Pamba Jiji kusaidia timu.
Okay, Kasindi, unapokuwa umeletewa ofa katika mezani kwako, vitu gani hasa huwa wewe unazingatia na vitu gani hasa katika ofa huwa unapenda viwepo ambavyo vitakufanya wewe ukafanye kazi sehemu?
Kaka, asikudanganye mtu yote. Mcheza mpira wote ambaye anajitambua, tunacheza mpira kwa sababu ya pesa. Na sijaja Tanzania kuja kuenjoy, kula bata au kuja kuangalia watu wanavyotembea Tanzania. Nimekuja kutafuta pesa. Yaani katika ofa yangu mimi yoyote ambayo mnaipata, nikiangalia kwenye ofa yangu, salary yangu inaongezeka, kuna nani sign free yangu ipo juu, naamua. Yaani ni vitu viwili ambavyo naangalia sana kwenye ofa yangu. Pesa inahitajika kwa kila mtu.
Na kama tunacheza mpira leo, kama tunapambana leo kwa sababu ya pesa. Ofa yoyote ile ambayo inaweza kuja mezani saa hizi, nikiangalia ipo na salary kubwa zaidi ya Pamba, nitakaa na viongozi wa Pamba, naonesha ni hivi ni hivi ni hivi, kama mpo tayari kunipa hiyo pesa nabaki, kama mpo tayari basi naenda kwenye timu ambayo inanipatia ofa nzuri.
Okay, umesema katika kitu ambacho unaangalia sana ni kuhusu swala la salary. Ni kweli umesema umetoka nje ya nchi kutoka Kongo mpaka hapa, kumaanisha ilichokuleta ni kazi ya mpira na unapaswa ulipwe. Katika mkataba wako labda ambao uko nao na Pamba ambao ni wa miaka 2, ushakumbana na kazi hizi hasa mkataba kuonekana kutokutimizwa?
Kwa kweli watu wa Pamba ni waaminifu. Tokea nipo Pamba sijawahi kulalamika kuhusu bonus, sijawahi kulalamika kuhusu mshahara na kila kitu nafika kwa wakati. Na ndio maana unaona mwanzoni ya ligi kuu watu walikuwa wanasema Pamba inashuka, Pamba inashuka. Hakuna mchezaji yote ambaye alitoka mchezoni. Maana viongozi walijitahidi, ingawaje matokeo yote ambayo tulikuwa tunapata, walijitahidi kutuweka sawa kwa njia hizo za bonus, kwa njia hizo za mshahara. Hakuwahi kuchelewa hata siku moja. Na hiyo ni jambo ambalo mimi naweza kuwashukuru viongozi wote wa Pamba, wakina manaja, wakina mkuu wa mkoa, wote na washukuru kwa hiyo, maana hakuna hata siku moja wachezaji walalamika bonus, mshahara kama tunavyosikia kwa timu zingine.
Sawa Kasindi, umesema kuhusu swala la matokeo. Zaidi ya mechi 10 Pamba Jiji walicheza au kupata matokeo. Kusema kutopata matokeo sio kwamba walikosa hadi alama, hapana, ila kupata matokeo alama 3. Nyie hiyo hali kama wachezaji, mko mnaipokea vipi mnapokuwa mko vyumba vya kubadilisha nguo au mechi imeisha? Mko mnaipokea vipi hali hiyo na kuimudu wa kusema kwamba tunafanya nini hasa tutoke katika hali hii ya kutopata matokeo? Maana mpira kama watu wengi waliona mnacheza ila matokeo hayakuwa upande wenu.
Ndio maana mimi nitanguliza kusema katika msimu ambao nimepitia Tanzania, huu ulikuwa ni msimu mgumu sana. Maana hadi kocha ambaye alianzisha timu hii kuja kuondoka na pointi 4 sijui 5 haikuwa rahisi. Na kila wakati tulikuwa tunatiana moyo tu, tunasema kama ni kushuka tutashuka daraja wote, na kama ni kubakisha ligi ndani timu ligi kuu tunaibakisha wote. Na tuendelea kupambana kwa nia moja, kwa upendo, na tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja na sisi, maana kuna wakati tulikata tamaa kabisa, kama hiyo mechi ya Mashujaa ambayo siwezi kuisahau na haiwezi kunitoka akilini mwangu mpaka sasa. Mechi ambayo tulifanya 2-2 hapa, tumeshawapiga 2-0, baadaye wakarudisha dakika za jioni ikaisha 2-2. Ni mechi ambayo tulikaa tukasema hii timu ikibaki ligi kuu ni kumshukuru Mungu sana, ila hatukukata tamaa, tunaendelea na pambana, na tunamshukuru Mungu kwa kuwa na kwa mkoa ambaye anajua vitu vya mpira, hakutuacha katika shida na raha, alikuwa pamoja na sisi na alikuwa anatumotivate kila wakati. Tulikuwa tunapigana naye, tunashuka naye, tunapanda naye, ila mwisho wa siku ndio hivi tunacheka tena wote, na ndio maisha ya mpira yanatakiwa iwe hivyo.
Pindi mnapitia hiyo hali ya kukosa matokeo, mchezaji yupi hasa katika timu yenu alikuwa kama kiongozi wenu, labda anawaita pembeni, tufanye hivi jamani, tupambane hivi? Hisi mchezaji gani alikuwa sasa kipaumbele hasa, alikuwa kila baada ya mechi lazima aje mbele yenu awaambie, wanangu, kimtokea hiki na hiki, inabidi tufanye hivi ili mambo yaende?
Kwenye timu yetu sisi kulikuwa watu wazima na watu ambao wameshacheza nje ya nchi na ndani ya nchi. Ila kwenye nchi yetu, kwenye timu yetu sisi inaonekana kila mtu alikuwa ni kama mkuu ambaye kila mtu anajielewa, anaelewa ni nini anachokifanya, ni nini anachokitafuta, ni kwa nini anacheza mpira. Ingawaje tulikuwa na watu kama Kaseke ambao wameshacheza sana, tulikuwa na watu kama Oguchum ambao kuna wakati vitu vilikuwa na haviendi sawa, na tukalisha nasema ni hiki ni hiki ni hiki, tunatembelea hiki na hiki na hiki na hiki. Na kuna wakati hata mmoja ambao sisi watu ambao tunatokea nje wa foreigners tulikuwa tunajiita ambaye tunajikumbusha majukumu yetu. Maana hii timu ingeshuka daraja leo tungechekwa sana. Tulikuwa wengi na tungeonekana ni watu wa ovyo sana. Hatujasaidia timu kwa chochote. Maana timu inatoka daraja la kwanza, wanatumia pesa nyingi kwa kupanda ligi kuu, mwaka mmoja washuki tena, yani hata mimi ningeumia sana, na inawezekana kuna watu ambao wangekimbia Tanzania hii. Maana kufika kuwa na hivi ndani vya kushusha timu sio vizuri kabisa, ila kila wakati mimi nitakuwa namshukuru Mungu tu kwa kuona hii timu inabaki ligi kuu.
Akaba mechi ya 11 dhidi ya Fountain ambayo ilichezwa Kwala kule Babati ndio mlipata matokeo 3-1. Ile mechi kama nyie baada ya kupata matokeo mlipokea vipi wachezaji? Labda na vibe lilikuwa vipi baada ya kupata ile matokeo dhidi ya Fountain ambayo ilikuwa ni moja ya timu bora pia kwa kipindi hicho?
Na ni mechi ambayo mimi nilianza kupata furaha Pamba, hiyo mechi ya huko. Tulikuwa tumetoka Lindi na Lindi kama sidanganyi. Tumetoka Lindi tunakuja huko kucheza nao. Tunatoka kufungwa 1-0 na Namungo, na nakumbuka tunakuja huko wanasema hawachezi, sijui mwalimu hayupo, yupo national team, tumsubiri. Tulikuwa tumechoka kabisa. Tukasema oh, watu wanatusaidia. Tukasubiria siku mbili au tatu hivi, ikatupatia time ya kupumzika, time ya kufanya mazoezi tena na time ya kuongea. Tulipofika uwanjani ndo mechi ambayo niliona nimeenjoy sana siku ile. Ingawa nilikuwa nimecheza msemo ambapo sio nafasi yangu, nicheza namba 7 siku ile, ila nimeenjoy sana kwa kweli. Na ni mechi ambayo kisha hizi shida zote ambazo tuliopitia, kudraw, kupoteza mechi, ni mechi moja ambayo tuliona tumemaliza, tumekumbatiana kwa furaha uwanjani, tunacheka, tunashangilia na sisi kupata mshindi wa kwanza ligi kuu. Ilikuwa ni mechi hiyo. Na nilifurahi maana na mimi katika huo ushindi nimechangia. Yaani nimefurahi sana kwa kitu kama hicho.
Hiyo mechi mlipata matokeo, labda viongozi hasa waliwaambia nini au walieleza nini baada ya matokeo, labda na ile hata tathmini ya kimchezo, wale watu ambao labda wanaangalia tathmini ya mchezo waliwaambia nini hasa mlikifanya kizuri na mlitakiwa mkimaintain vipi kuelekea michezo mingine tena?
Kwanza viongozi walifurahi sana na hawakuchelewesha bonus yao kama ni kawaida yao. Tulipomaliza mechi tu usiku bonus ilikuja, manager alikuja na bonus usiku ule ule, na mkuu wa mkoa akapiga simu akatushukuru kwa kile ambacho kinatokea kwa kupata matokeo siku ile. Na sio kama timu yetu ilikuwa timu mbaya, hapana. Kwenye timu zote za ambazo zilikuwa Tanzania msimu huu tulikuwa na timu bora. Kwa kweli ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja unaweza kupata na kitu. Sema hawa ni wachezaji, sema tu hawa sisemi, sijui ilikuwa ni upepo ulikuwa hujakuja upande wetu, sijui sema ilikuwa ni bado bahati mbaya, ila kwa kweli tulikuwa na timu nzuri na kila wakati makocha, viongozi walikuwa wanarudilia hiyo. Sio kama sisi nyinyi hamna timu bora, mna timu nzuri sana. Ukiangalia umoja umoja kila mtu ana uwezo hapo, ila tusubirie, tuendelee kuwa na uvumilivu, tujitume mazoezini, kuna siku Mungu atatukumbuka na sisi.
Sawa, kocha wenu siku moja aliwahi kulalamika baada ya mchezo kuisha, kama sio Mashujaa, alilalamika kuhusu wachezaji kwamba anachofundisha inaonekana hawaelewi. Kabla sijui unakumbuka hiyo kauli. Kwa hiyo naamini kwamba kwa muelewi kocha wa kwanza au ilikuwa tu kwamba mambo hayajanyooka tu, kwamba mambo hayajaamua tu kutiki yenyewe binafsi, ila kwamba kama nyie mlihisi kwa mnamuelewa na mlikuwa mnatimiza noti mnapaswa kutimiza uwanjani.
Kaka, ona mkifikia mahali ambapo hampati matokeo, kila kitu kinaonekana kama akieleweki uwanjani. Ila kukumbusha hiyo mechi tungepata ushindi, kila kitu wangesema kila kitu kipo sawa. Na ndio kila siku mchezo wa mpira ni hivyo. Mnaposhinda ni wazuri, mkipoteza mpo wabaya. Ila na kama mwalimu alifikia kulalamika hivyo, mimi ninachofikiria ni watu wa nje alimfanya kulalamika hivyo. Maana kwa sisi kama tulicheza mpira ya ambao Simba, Azam, Yanga wanacheza, sisi tulikuwa tunacheza mpira huo mpaka tuonekane kufunga hizo goli mbili siku ya Mashujaa. Ukiangalia mpira una enjoy mpira, inatoka hapa inaenda hapa, inatoka hapa inaenda, sio ya kupiga pu pu pu, hamna. Tulikuwa tunacheza mpira jinsi inavyohitajika kucheza, ila matokeo tulikuwa bado. Na kama mwalimu alifikia kusema hivyo ni kwa sababu kile ambacho alikuwa na tarajia mwishoni ya mechi kucheka kupata ushindi ilikuwa bado haijakamilika.
Unadhani kwamba mabadiliko ya kutoka kocha mwingine kuja Minziro huenda ndo alibadilisha hata mental ya wachezaji kwamba Kaja kocha mpya, labda wengine kwa tupate namba, inabidi tukaze, tufanye mazoezi kwa juhudi ili tupate namba tu, matokeo yapatikane, au kwamba sijui hiyo kitu sijui unanielewa.
Ndugu yangu, naweza kuambia kila siku ukiwepo kwenye timu ambao wanaondoa kocha, lazima sisi wachezaji tuumie. Maana sisi wachezaji tungemsaidia huyo kocha au tungekuwa wazuri, huyo kocha angeondoka. Na kama ilifikia kuna timu ambazo zinafikia kuondoa makocha, ni lazima wachezaji wafikirie mara mbili mara mbili, maana sio kweli. Na wakati Minziro waliamua kufanya mabadiliko ya Minziro kuja kuondoa mzee Goran, sisi kama wachezaji tulikaa tukaangalia sehemu ambayo tumekosea na tukasema huu ni kocha mpya sasa ambaye anakuja, ni lazima tufanye mara mbili ambayo tulikuwa tunafanya na Goran. Maana ingeonekana sisi ni wambovu, huu naye watamuondoa, wakati sisi ndo inahitajika kumpambania kocha, sio kocha kutupambania sisi, ni wachezaji kumpambania kocha. Ila niseme ilikuwa tu ni wakati mbaya kwa Goran, niseme hivyo, maana alikuwa na kila kitu, ila kupata matokeo ilikuwa bado. Ila Minziro kakuja kafanya kazi nzuri na hatimaye ligi inabaki ligi kuu. Maana Minziro kaja timu ina pointi 4, kutafuta hizo pointi 30 kwa raundi moja sio mchezo, na Mungu kamsaidia anafikia malengo yake.
Unahisi sasa, au nataka nijue utofauti kati ya Minziro na Gogan labda ni upi hasa alikuja kuleta katika timu baada ya kuja Minziro? Utofauti ulikuwa ni upi katika wachezaji, labda mazoezi yalikuwa ni yale yale, mbinu zake zilikuwa vipi, au
Utofauti kati ya Goran na Minziro usinichonganishe na watu bwana. Ila kila kocha ana mbinu zake na kila kocha na namna yake ambayo anataka timu yake icheze. Siwezi mimi kukwambia huu ni bora kuliko huu, hamna. Goran ni bora kwenye mbinu zake, Minziro ni bora kwenye mbinu zake. Ila mimi nasema Minziro alijaliwa neema, ana neema ambayo Goran hakuwa nayo. Maana Minziro anaonekana kutoa timu sehemu kuipeleka sehemu fulani, ambao alikutana na mubadala wake Goran alishindwa kutoa hiyo timu hiyo sehemu na kufikisha sehemu fulani. Ila mimi naweza kusema Goran ni kocha mzuri, tena mzuri sana. Minziro hivyo hivyo ni kocha mzuri. Ni kocha mzuri maana kama mimi sio Mtanzania, kama nimeshawahi kusikia historia ya Minziro, sio timu ya kwanza ambao wanafanya kitu kama hicho. Yaani ni mzoefu wa ligi na ni mzoefu wa hivi vitu vyote ambavyo vinapatikana Tanzania. Yaani yeye anaweza kufanya tena zaidi sana kuliko hata Goran, maana yeye anazoea ligi hii. Mimi kwangu wote ni wazuri, na iwe kwa Goran iwe kwa Minziro nimepata kitu ambacho kinanisaidia kwenye maisha yangu.
kuna yale maandalizi ya kwenda kucheza dhidi ya Simba, kuna maandalizi ya kucheza dhidi ya Yanga. Kwenu huwa inakuwa vipi hayo maandalizi, na labda mnaga usumbufu wowote au kuna masharti kwamba wachezaji msitumie simu sasa hivi, hamnaga mambo kama hayo, labda mnakuwa mnapewa hizo tahadhari?
Ukishakuwa mchezaji wa ligi kuu, wewe mwenyewe unakuwa yani wewe mwenyewe unakuwa na hiyo nani akili ya kiprofessional. Sio kama mpaka wa viongozi walalamike, sio kama mpaka viongozi waanze kukumbusha tena. Hata sio mechi ya Simba Yanga, mechi ya Dodoma, mechi ya Mashujaa, mechi yote ile, lazima wewe mwenyewe uonekane, ufikirie, useme ikifika saa 3 lazima nipumzike. Ikifika saa 1 lazima nile, ili kesho niamke vizuri, ili kesho niwe tayari kwa mechi. Sio tu mechi ya Simba Yanga, hamna. Mechi ya Simba Yanga ni mechi kama zingine. Ni mechi kama ya Dodoma, ni mechi kama ya Mashujaa. Sema tu watu ambao wanakuwa nje ya uwanja ndio wana sijui wanaonaje hizi mechi kama ni mechi gani. Ila mechi zote ni pointi 3. Sio kama ukimshinda Yanga unakuwa na pointi 4, hamna. Iwe mechi ya Yanga, iwe mechi ya Azam. Azam tulimshinda hapa, tulipata pointi ngapi? Si 3 tu. Kaka. Hivyo hivyo siku tutamshika Simba, siku tutamshinda Yanga, ni pointi 3 tu. Yaani mechi zote zina muhimu yake. Iwe mechi ya Mashujaa, iwe mechi ya KMC, iwe mechi ya Dodoma, zote ni pointi 3. Sio kama viongozi waanze kupiga kelele kwa sababu mechi ya Simba Yanga, hamna. Ni wanatukumbusha tu Ukubwa wa mechi. Basi sio kama washike simu, hamna kitu kama hicho. Sisi ni wachezaji ambao tunajua ni kitu gani tunatafuta, ni kitu gani inahitajika kufanywa na kwa wakati gani. Ni hiyo tu.
Katika mechi hizi kubwa kubwa hizi ushakutana na kazia yote, labda kusikia Kasindi huu mchezo umetuchoma, Kasindi huu mchezo umetublackmail labda?
Kwa kweli hiyo bahati mbaya sijawahi kuwa nayo. Maana mimi kwangu naita bahati mbaya ambayo inatokea sana kwenye mpira. Kusema hii mechi imefungisha, hii mechi imetuchoma, hamna. Hamna. Sijawahi kutana na changamoto hiyo. Kwa timu yote ambayo nimepita ndani, sijawahi kusikia oh, nimepoteza mpira, wanaenda wanafunga huku. Inaweza kutokea na ni kawaida tu. Ni kawaida kwa mchezaji wote. Ila kwangu na kitu ambacho nikikaa mara nyingi nakuwa namshukuru Mungu sana. Maana namna ambayo ninacheza mimi ni namna ambayo ukikosea kidogo tu wanawafunga. Ila hiyo kitu haijawahi kunitokea hata siku moja kabisa mimi.
Sawa, kuna haya masuala ya bonus. Hasa hizi mechi tatu Simba, Yanga, Azam. Ile bonus mnapokuwa mmekioga mezani pale, wengi wanasema inakuwa sometimes inawatoa wachezaji mchezoni. Huenda bonus ni kubwa ambayo haipo labda kwenye mkataba au makubaliano yale ya mwanzo wa ligi kwamba kila mechi tutapokea kiasi fulani. Ile bonus kwenu huwa ina motivate kiasi gani na huwa mnaweza kuimaintain vipi ile bonus kwamba tucheze katika cool temper, tucheze vizuri ili tukapata ile bonus, ila tusicheze kwa pupa tukaharibu zaidi kisa bonus?
Kaka, wachezaji wote wanacheza kwa sababu ya hela, tena leo ninarudilia. Hata iwe timu za Simba, Yanga, ukitaka wafanye vizuri wapatie bonus kubwa. Na sio kama itatutoa mchezoni, ila inatupa tena nguvu. Maana ukiangalia Tanzania hii hakuna mechi ambayo kila mtu anaweka akili yake kama mechi za Simba Yanga. Kwa sababu gani? Wanaangalia kwanza bonus ambayo ipo juu. Maana timu zote sio Pamba juu, sio Pamba tu. Timu zote Tanzania ikifika ikitokea hizi mechi za Simba Yanga, bonus zinakuwa kubwa sana. Zio bonus za nje ya uwanja, hizo bonus za timu. Yaani bonus ni yafanya mtu kujituma tena zaidi. Maana huwezi niambia mchezaji ambaye unalipa niseme 200,000 na mchezaji ambaye unalipa 500,000 atacheza mpira moja.
Ila hiyo ni masuala ya mkataba, unajua, cause negotiation ya kwenye mkataba ndo
Tuangalie kwa bonus. Timu yako unaahidi 200,000 ya bonus. Timu yangu mimi na 500,000 ya bonus. Kwa Kitanzania kisi tulivyo, umo umo uwanjani naweza kuambia dogo, si wewe una 200,000 ya bonus, mimi nina 500,000, niachie mechi nishinde, afu mimi nitakupa hiyo 200,000. Unaona? Yaani ni kitu ambao bonus ni kitu ambao inamsukuma tena mchezaji kupambana. Na ndio maana kwenye hizi mechi, maana ni mechi kubwa, lazima viongozi waweke hizo bonus, ingalao kwa timu hizi ni ngumu kushinda hapa Tanzania, maana nyinyi mmeshajiwekea Tanzania Simba Yanga hawezi kupoteza na timu ndogo, ila ikitokea kama Tabora iliyafanya watu wote wanashangaa, maana ni kitu ambacho hamzoei, tofauti na nchi zingine. Nchi zingine timu kubwa zinafungwa na timu ndogo. Barcelona inafunga na timu inafungwa na timu ya mwisho fresh tu, ila Tanzania hiyo kitu haiko. Watu wanaweka bonus, yani wao wenyewe wanaweka bonus, wanasema hawa hawatashinda, acha tu niweke.
kwamba hana hakika,
Hawana uhakika kabisa. Ila kwa nini kwenye hizi mechi ni KMC, JKT hawaweki hizo bonus?
kwamba uhakika upo wa kushinda.
Uhakika upo wa kushinda muda wote. Yaani mimi tu nawashukuru kwa kuwa wanaweka hizi bonus, ila ipo siku hizo bonus nao zitaanza, unaweka unapata. Unaweka ndio hivyo mambo ya mpira ni pesa kaka. Unaweka bonus juu, nani wachezaji nao akili yao inapanda juu hapo hapo.
Msimu huu tuongelee michezo ya hapa Mwanza ambao umecheza dhidi ya Yanga na dhidi ya Simba, na pia tutaangalia ya Dar na dhidi ya Yanga dhidi ya Simba. Sasa mchezo gani kwako kati ya Simba na Yanga ulikuwa mgumu sana? Ulikuwa mgumu kwenu labda ndani na nje ya uwanja. Ulikuwa tu mgumu tu, yani hali ya hewa, yani mchezo kama ulikuwa mgumu.
Kwenye hali ya hewa ya nje na ndani ya uwanja ni mchezo wa Simba. Maana mchezo wa Simba iwe hapa Mwanza iwe Dar ilikuwa na vitu vingi sana. Na Inavyosemeka, ukiona watu ambao wanavaa GSM kwa Simba ni kwa ni maadui tu. Na ni mchezo ambao hapa Mwanza nyumbani tulifanya vizuri sana. Ingawaje marefa walitupoza kama kawaida, ukikutana na timu kubwa hizo lazima marefa wawe upande wao, ila tulijitahidi mpaka kuonekana kufunga goli nzuri tu ikakataliwa.
Antu nadhani ni Antu ndo alifunga.
Ni Okuchum captain, alikuwa bado captain wakati ya hapa Mwanza. Okuchum kafunga goli la kichwa, wakakataa basi, afu wao wakatufunga kwa penalty. Kawaida ni mechi moja ambao viongozi walifurahia mpaka hadi tukapata na bonus, ingawa tunapoteza mechi, ila bonus ilitoka kwa mechi hiyo, kwa kuona kisi wachezaji wanajituma, wanapambana mpaka refa anabeba Simba. Tukashukuru Mungu kwa hiyo ambao tulipata basi. Ila kwa kweli mechi ambayo ilikuwa ngumu nje na ndani ya uwanja ni mechi ya Simba.
Paul Kasindi, unavaa jezi namba 8 na mara nyingi watu wamezoea kukuita au tukisikiza watangazaji na sisi mashabiki wa mpira hasa tunakutambua kama De Bruyne. Nataka utukumbushe yani kwamba jina De Bruyne lilizaliwa vipi na huenda jezi namba 8 unaovaa ina kitu ndani yako au ina historia nyuma yako.
Jezi namba 8 ni jezi la familia. Ukiangalia kwenye posti zangu zote, timu zote ambazo mimi nimepita ndani, timu nyingi sana nimetumia hiyo jezi. Na wadogo wangu na wakubwa wangu ambao wana mimi familia yangu ni familia la mpira. Kuanzia baba yangu alikuwa anatumia jezi namba 8. Na jezi namba 8 kwangu ni jezi ambayo inanikumbusha vitu vingi. Na kila wakati naitumia kwa mdogo wangu ambaye ameshatangulia mbele za haki, na alikuwa ni mchezaji na alikuwa anapenda hiyo jezi sana. Yaani kila nikivaa ni kama nimechukua majukumu yangu mimi na yao mdogo wangu naivaa mimi. Na familia nzima, kila mtu ambaye, kila dogo ambao dogo au mkubwa wangu ambaye anacheza mpira kwenye familia anatumia sana hii jezi namba 8, maana jezi namba 8 inatukumbusha mtu ambaye alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye familia yetu. Na sio tu yule, yani kabla hata yeye kuzaliwa kuna watu ambao walikuwa wa babu zetu walikuwa wanatumia hiyo jezi namba 8. Yani ni kama jina la Kasindi tu, familia nzima inalibeba ni hivyo.
Kuhusu basi nataka tujue kuhusu pia De Bruyne.
Kuhusu jina la De Bruyne, sisi ni Wakongomani. Tulitawaliwa na watu wa Belgium. Na De Bruyne ni jina ya Kifaransa. Yani De Bruyne ni jina langu ambao mimi nimeirithi kwa babangu. Sio kwamba oh, De Bruyne sababu ni munu ni nani ni mchezaji ndio mimi nikajipa hiyo, amna. Ni jina ambao nimepewa na mzee. Na ni jina kama jina zingine. Sijui kwa nini watu wanafuatilia sana hicho jina, ila ndio hivyo, ni jina ambao mzee mwenyewe kakaa baada ya kupewa jina la Kasindi la familia, yeye mwenyewe akanipatia De Bruyne.
Okay, umepewa jina De Bruyne, tunafahamu ni mchezaji wa Belgium na amefanya mambo mengi sana katika mpira mpaka sasa ameelekea Napoli. Wewe unapokuwa umeshakubali hilo jina De Bruyne, huwa alikusumbui kwamba napaswa nifanye vitu ambavyo watu wabidi waone kweli jina nililopewa na mzee wangu nalitendea haki? Maana kuna mtu yupo ambaye mwenye jina yupo na anacheza soka na jina lake kweli linapepea kutokana na kazi anayofanya uwanjani.
Kwa dunia ya mpira ukishakuwa na jina ya mchezaji mmoja tu lazima ufanye kama yeye. Hauwezi fanya 100% kama yeye, ila lazima kuna vitu ambavyo ni lazima ukopi kwake. Na dunia leo kuna vitu ambavyo vinakuja ndani mwako na kuna vitu vingine ambavyo unakopi kwa watu wengine. Hauwezi kufanya 100% kwa wewe mwenyewe tu. De Bruyne ni mchezaji mzuri tena mkubwa sana ambaye namheshimu na ambaye mimi mwenyewe ni mshabiki wake, maana namfuatilia kwa vitu vingi sana. Na hiyo ni changamoto ambayo ninakuwa nayo kila wakati, maana tayari nina jina kubwa kwenye mpira ndani na nje ya uwanja, lazima nifanyie kazi hiyo jina. Sio tu jina la Kasindi, la jina la De Bruyne na linakuja, na ni changamoto lingine ambayo kila mechi lazima nihakikishe nimefanya vizuri Ili hiyo jina ionekane kupata mafaa yake kama kawaida.
Pale Kasindi inakuja line up, kocha anasema labda kesho Kasindi utaanza. Kitu cha kwanza huwa unasema nini katika kwenye nafsi yako binafsi, kwamba unaongea yapi maneno unapojua kesho unaanza katika mechi, na baada ya mechi kuanza na mechi kutamatika, huwa unaongea maneno yapi kwa wewe binafsi?
Nikikuja line up kusema naona jina langu lipo, kitu cha kwanza ambacho mimi nafanya ni kurudi chumbani, kufunga mlango, kumulilia Mungu wangu. Ndio kitu ambacho cha kwanza mimi nafanya. Baadaye hapo natoka nikimaliza kumuomba Mungu, naenda kwenye kioo, sijui kioo kama mnaita nini, sijui unanielewa. Najiangalia. Najiangalia nasema mimi na wewe ndio tunaenda uwanjani. Yaani mimi naongea na mimi kwenye kioo. Mimi na wewe tunaenda uwanjani. Chochote ambacho kitatokea uwanjani tukibebe mimi na wewe. Iwe ushindi, iwe mafanikio, iwe shida, mimi na wewe. Usiniache.